Na basi moja kwa moja tuanzie kule Kyela ambako Dr. Harrison Mwakyembe yeye katika kura za maoni ameshindwa, ameshika nafasi ya tatu, japo huu ni mchakato wa awali na mpaka mchana leo ndiye waziri aliyeshindwa kura za maoni, na alikuwa ni waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Sasa tuangazie baadhi ya washindi kura za maoni Chama cha Mapinduzi, wabunge waliokuwa wateule wa rais. Profesa Joyce Ndalichako akiwa waziri wa elimu, yeye ameshinda kwenye jimbo la Kasulu mjini. Dr. Tulia Ackson aliyekuwa naibu spika wa bunge la Tanzania, yeye ameshinda kule jimbo la Mbeya mjini. Anne Kilango Malecela aliyekuwa mbunge wa kuteuliwa wa rais ameshinda Same Mashariki, na Salma Kikwete aliyekuwa mbunge wa kuteuliwa wa rais ameshinda jimbo la Mchinga. Na basi sasa tuangazie wengine ambao na wenyewe wameibuka vinara katika kura za maoni. Profesa Makame Mbarawa alikuwa waziri wa maji, ameibuka mshindi kwenye jimbo la Mkoani kule Zanzibar. Dr. Philip Mpango, waziri wa fedha na mipango, ameshinda jimbo la Manyovu. Lakini Profesa Palamagamba Kabudi alikuwa waziri wa mambo ya nje, yeye ameshinda jimbo la Kilosa. Na walioshindwa basi kwenye kura za maoni CCM, baadhi ya wana CCM waliotoka upinzani ni pamoja na David Silinde, alitoka Chadema hivi karibuni kahamia Chama cha Mapinduzi, alikuwa anagombea jimbo la Tunduma, kwenye kura za maoni ameshika nafasi ya pili. Lakini aliyetoka mwingine Chadema kuja Chama cha Mapinduzi ni Peter Lijualikali, ambaye kule Kilombero mambo hayakuwa vizuri kwenye kura za maoni. David Kafulila aliyetoka NCCR Mageuzi akahamia Chama cha Mapinduzi, yeye alikuwa kule kwenye jimbo la Kigoma Kusini, na utakumbuka aliwahi pia kuwa mbunge, mambo nayo hayajamwendea vyema. Patrobas Katambi aliyekuwa mkuu wa wilaya pale Dodoma alitoka Chadema akaja CCM, naye pia alishiriki kwenye kura ya maoni kwenye jimbo la Shinyanga mjini, napo pia mambo hayakuwa mazuri. Lakini bado mchakato wa kura za maoni unaendelea ngazi za wilaya, mikoa na kufika kule halmashauri kuu. Wengine ni kutoka jimbo la Kinondoni, alitoka CUF akaja Chama cha Mapinduzi Maulid Mtulia. Lakini vile vile Abdalla Mtolea na yeye alitoka CUF akaja Chama cha Mapinduzi, alikuwa akigombea pale Temeke. Joshua Nassari akitoka Chadema kuja Chama cha Mapinduzi, jimbo lile lile ambalo aliwahi kulishikilia la Arumeru Mashariki, mambo hayajawa mazuri kwake. Dr. Vincent Mashinji akitoka Chadema akiwa katibu mkuu wa Chadema wakati huo, hivi sasa ameingia Chama cha Mapinduzi akiitia nia pale jimbo la Kawe, naye ameangushwa kwenye kura za